Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Sawa, kwa upande wa Raymond hapo unaona imekaa vipi kwa upande wa Simba na Yanga, nafasi ipi ambayo wakienda pengine pale kuna kitu kitabadilika na ana nafasi ya kucheza katika timu hizo mbili kwa nafasi yake yeye?
Naam. Well, ukiangalia kwa sasa vikosi kwa namna ambavyo viko, mimi kama mtu wa karibu wa Basiala kwa mfano, ama nikiwa ni mtu ambaye namsimamia kwa mfano, ukiangalia katika hivi vilabu viwili, of course, mfano ukiangalia hivi vilabu viwili, sehemu ambayo unajua akienda kuna possibility kubwa akawa regular starter kwenye kikosi ni klabu ya Simba.
Mfano. Ya Simba.
We all know Simba wana struggle kwenye mapana ya uwanja. Wana mtu kama Edwin Balua, wana mtu kama Mutale, Joshua
Mutale,
Mutale.
Mutale, Kibu Dennis. Ukiwaangalia hao wote, Basiala ni upgrade yao. Yaani ni kama Elie Mpanzu ilivyo kwa Simba kwa sasa. Yaani anajua kabisa mimi kuna asilimia kubwa nikaanza. I guarantee kwamba ataanza kwa sababu mpira una adaptation, una nini, una nini, lakini quality alionayo kwenye miguu yake obviously, yani yeye ni better option kuliko wale ambao wako pale. Si disrespect kile ambacho wako nacho, lakini ni ukweli ambao uko wazi. Basiala ni upgrade ya Balua, ni upgrade ya Kibu Dennis, ni upgrade ya Joshua Mutale, Budo, na ni upgrade ya Karabaka, sijui ni upgrade ya Chasambi, yani mtu ambaye kidogo anaweza anamchallenge ni Mpanzu peke yake.
Kibu Dennis, Mutale, Karabu.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye schedule, ukiangalia nafasi, klabu ya Simba inamfit zaidi, lakini ukiangalia kwenye klabu ya Simba, msimu uliopita tunafikiri baada ya kutamatika kulikuwa na tetesi zinazungumza kwamba bosi hataki tena kwenda Kongo kutokana na tabia ambazo Wakongo wamekuwa wakizionyesha pale ambapo wanakuwepo kwenye klabu ya Simba, na hii ni baada ya Inonga kutaka kuondoka na
Wakizionyesha.
Lakini karudi
alifanikisha dili yake ya kuondoka. Amerudi kwa Elie Mpanzu, ndo tunataka kujua sasa bosi atakuwa tayari kurudi. Mazingira ya wachezaji wa Kikongo ndani ya klabu ya Simba kwa sasa ni kama yako distorted, yani hajakaa kwa urafiki kama ukikompea na klabu ya Young Africans, kwa sababu Simba tayari ishaonesha kwamba tetesi zao kwamba hatutaki kwenda kule kwa sababu ya wachezaji wa Kongo wamekuwa na hizi, lakini pia this season tu kumekuwa na ugomvi, Fabrice Luamba Ngoma, benchi la ufundi, lakini pia na maneno ambayo anazungumza na wakala wake akidai sijui ni watu wanamtumia ili kuhakikisha Fabrice Ngoma anashuka.
na klabu ya Simba.
Hayo pia ni Mkongomani. What if Basiala anampigia simu Ngoma anamwambia vipi au mazingira ni sahihi mimi kucheza, atamjibu nini? Of course atamwambia sio sahihi kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa mistreated. Lakini akipiga simu upande wa Young Africans, ametoka klabu moja na Maxi Mpia Nzengeli na anaona kile ambacho anakifanya Max, obvious atamwelcome kwenye club. Na Young Africans na Wakongomani yani ni haki na ukwa, yani watu ambao wanaenda bega kwa bega. Walikuja Wakongomani zaidi ya 50 mpaka 60 kipindi fulani hapa Tanzania. Kila mtu ambaye alikuwa akipelekewa mic anakuambia mimi ni shabiki wa Yanga. Yanga ina fans kubwa, fan base kubwa Kongo kuliko klabu ya Simba.
Kongo.
Kwa hiyo akiangalia mazingira akiangalia mazingira na akipiga simu nyingi ataambiwa Yanga ni sehemu sahihi, lakini kwa nafasi yake Simba mimi naiona, yani kwa asilimia kubwa akienda kama ataperform vizuri, yeye ni better quality kuliko wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye mapana ya uwanja wa klabu ya Simba.
Na wachezaji wengi wametoka pale.
Rifaa pia kwamba Young Africans sio watu ambao wanapenda kutumia wingers. Yani Basiala anaenjoy zaidi kucheza kwenye mapana ya uwanja, lakini akilazimishwa ndo anaweza kucheza kwenye eneo la namba 10, of which Gamondi ashai kustate me wingers sio vitu vyangu, nataka namba 10 watatu wacheze ndani, tuufinye uwanja, tumpanue mpinzani. Kwa hiyo nafikiri kisystem Yanga anakatalika, lakini kimazingira yani
Kwa hana nafasi kabisa ya kucheza pale Yanga kwa nafasi yake ya kiungo.
atalazimika kucheza namba 10, of which namba 10 akipiga hesabu anaona okay, there's Clatous Chota Chama there, Pacome Peodoh, Stefan Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli.
Stefani Aziz Ki.
Nikienda pale mimi naenda kuwa squad player, sio regular starter. Yani naenda kuwa mtu ambaye ikitokea kuna rotation ndo nitaingia, ikitokea labda mchezaji ameumia ndio nitaingia, kwa sababu wale ni quality kubwa kuliko wao.
Ameumia. Kabisa.
Lakini akiangalia Simba lango liko wazi, yani ni yeye tu kusema mimi nitacheza winga ya kulia leo ama winga ya kushoto, kwa sababu anaweza kucheza flanks zote mbili.